Na huku tumeshakuambieni kwamba ruhusa ni kinyume cha nini? Cha azima. Kwa hiyo tumeshasoma azima kwa staili hiyo. Lakini hoja mlioisimamisha sio hoja iliyo sahihi. Na mara nyingi nyote mna tatizo la hoja. Lakini hawa nimewazungumzia sababu ile ile jana. Nilivyozungumzia na nyinyi kuhusu istidlali ilikuwa ni baada ya mtihani au kabla ya mtihani? Ni jana ndio nilizungumza na nyinyi kuhusu istidlali au juzi?
Juzi.
Ni juzi? Basi kumbe kama ni juzi, kumbe ilikuwa nikemee sana leo. Kama ni juzi ilikuwa nikemee sana leo. Liliyoko ukitaka kutoa dalili utizame kuna nini? Wajhu dalala. Tunaelewana jamani? Haya. Na sio lazima wajhu dalala hiyo nini? Sware. Lakini ujue kwamba wajhu dalala yangu ni kitu fulani, lakini wajhu dalala yenyewe ni ghamid. Inaomba ufanye nini? Uibainishe. Tunaelewana? Kwa hiyo insha Allah taala andikeni pointi ya ngapi? Ya 4 au ya 3?
Tano.
Ya 5, azima. Andikeni pointi ya 5, azima. Jana tumeswali tarawih, nimefurahi. Watoto waliotuswalisha tarawih, maimamu zetu, wana chini ya umri wa miaka 16. Nilifurahi sana. Ndio waliotuswalisha tarawih chini ya miaka 16.
Wapi ustadh?
Sijui miaka 15, 14. Nilifurahi sana kuona wazee wa hawa watoto wamefuzu. Sio mahafidh al-Qur'ani, hapana. Wametuswalisha wakisoma, lakini kitendo kikubwa nilikifurahia sana. Maana mimi wa kwangu haleluya. Hajasimama mbele zake.
Tumesikia umetafuta hafidh mara hii. Mbona tumesikia umetafuta mahafidh mara hii?
Aha, yaonekana wamewakosa. Waonekana wamewakosa. Hivyo mnaona jamani, kwa harakati alizozifanya Sheikh Nasr ilikuwa tukose hafidh. Nielezee. Watu waliokuwa wanamzunguka Sheikh Nasr walikuwa wanamshughulisha kweli kweli. Atawaandaa mahafidh. Nimeelewa sasa kilichopitikana jana. Wallahi, mpaka mimi mwenyewe nimetaka niondoke msikitini. Nikauliza watu Masjid Salam, sababu mimi Masjid Salam imeanzishwa sipo, nimeacha pale majengo, kwa hiyo sijapatapo kuswali hapa. Nikawauliza, jamani, Masjid Salama wanaswali siku ya mwanzo? Nikaambiwa hapana, pana bid'a moja ya hali ya juu. Jana ndio nikapata tena picha nyingine kumhusu imamu wa pale. Nilikuwa sina habari. Baada ya swala tulikaa zaidi ya dakika 20, watu wanatazamana. Viongozi watu walikimbia. Abdallah, si mnamjua yule mwalimu wa leo, ana kipara, nasikia alikuwa jeshi. Mnamjua? Anakaa maeneo pale nyumbani. Huyo nikamuona afanya tawafu kwa vijana. Tunaelewana? Atoka kwa kijana huyu, aenda kwa yule, aenda kwa yule, akaenda kamdaka mwingine. Yupo kule amekaa. Kazungumza naye, kazungumza naye, kazungumza naye, ndio katoka huko akaja kafanya akatuswalisha. Nimejiuliza hicho kitendo, mbona tumechelewa kuswali? Halafu Abdallah mbona anafanya tawafu? Akatoka na huyu kijana. Nikafikiria kwamba ambaye alipangwa au imamu amechelewa, na yule kijana aliyetuswalisha ni katika waliopangwa kuwa maimamu, lakini jana si zamu yake. Tumeelewana jamani? Tulichelewa kuswali na msikiti nusura ukauke. Watu wanasubiria.
Pengine mlikuwa hujapata taarifa kama
Taarifa sema ni mzee wake.
Nini? Mwezi wameshatutangazia zamani.
26.
Hivyo mjue kwamba tumeenda kuswali swala ya magharibi.
Watu wanajua mwezi umefanya umeandama, walikuwa wanasubiria isha ndio watangaze.
Ndio.
Mwezi umeandama toka juzi Indonesia. Tulikuwa na nyinyi hapa, tumeelewana. Kumbe nimeshatumiwa message, kuna mwanafunzi Muindonesia tumesoma naye. Ametumia message kwamba huku tayari kesho sisi Jumatatu tunafunga. Nilikuwa sijasoma message. Message nimeisoma leo usiku. Message imetumwa jana saa 12. Akasema kwa mujibu wa darubini mwezi utafanya utaonekana leo.
Utaonekana.
Na huku kwanza wameshatangaza. Kwa hiyo tuliswali pale, wameshatutangazia kwamba jamani, tumepata taarifa umeandama Indonesia, umeandama Saudia, wakataja maeneo na Abdalla ndio aliyetangaza. Kwa hiyo sisi kuanzia leo tutafanya nini? Tutaswali tarawih hapa. Baada ya yeye kutangaza ndio ukachukua muda mkubwa kabla nini kuanza. Sasa wewe ndio umenipatia picha nzuri
Nasikia mara hiyo wameandaa hasa mahafidh kabisa kabisa.
hata kidogo.
Labda kwa dharura ya jana tuangalie labda na leo.
Pamoja na hayo lakini madamu hakujitokeza jana, kuna tatizo kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mkakati.
Andalizi.
Tunaelewana? Nani anayesahau kwamba sisi pale mrengo wetu tunaswali sio mwezi wa Indonesia, kwa mwezi wa Makunduchi tunafanya tunaswali, sio hatusubiri Saudia jamani. Sasa lazima watu wanapanga mkakati, wanajiandaa. Tena mimi na wasiwasi kama la asiri, hata na wasiwasi kama tokea dhuhuri walikuwa hawana habari. Si nimekuelezeni message nimetumiwa jana asubuhi, na wao wamesema kwamba umeandama Indonesia na aliyenitumia ni Muindonesia. Kwa hiyo nina wasiwasi kama tokea swala zote jana unajua kwamba leo ni tarawih. Si kwa nini tokeze hizo delay? Lakini mimi nilipata moyo kwamba vijana chi umri ule ndio watuswalishe. Nilifurahi sana sababu katika fikra zangu watu watakuwa wanasimama sana mbele za watu ni vijana, sababu utake hukutaka hivyo watarajia baina ya Al-Khidr na mwanao wewe, yupi tunayetarajia atafariki mapema?
Mfedha.
Al-Khidr. Na hata kama hatufariki mapema Al-Khidr waweza ukashangaa kaendelea kuwepo, lakini hana lolote, kachoka, aanikwa nje. Mimi nimemshuhudia mzee wangu aliyemzaa mama yangu, aanikwa, atolewa nje, atolewa ndani, apelekwa wapi? Hana chochote. Kwa hiyo tukimwandaa mwanao mapema chini ya umri wa miaka 14 anasimama mbele za watu bila kufanya kuogopa, tumeshafuzu. Wale sio mahafidhi sababu amesoma kwa kufungua nini? Qur'an, na bado aya zimempita. Tumeelewa? Wote wawili wamesoma kupitia Qur'an na bado aya zimempita. Kwa hiyo yawezekana, uwezekano mkubwa ni kwamba sio mahafidhi, au waweza kuwa mahafidhi lakini hakuna dhabti nzuri, isipokuwa hafidh haina haja ya kushika msahafu.
Kwa hiyo itakuwa hawakuandaliwa, walichukuliwa tu, ilionekana hawakuandaliwa, itakuwa walichukuliwa, tulionekana anaweza kusoma, akuchukuliwa.
Na mimi nimeona pale imamu alikuwa hayupo kabisa, kwa mujibu wa Abdalla alivyoranda kwa vijana. Mimi nilikuwa namuona tu. Mimi nilitaka nitoke, nikaona tunachelewa kuswali hapa, bora niende nani Masjidi Salam, niende niswali. Ndio nikaambiwa kwamba huko Masjidi Salam raka 21 tena, na wala mwezi wao sio wa duniani. Tumeelewana? Ndio nilivunjika moyo kwa yule imamu nilivyokuwa namfikiria aswalishe pale raka 11 21 kwa dalili hii. Tatizo tunakuwa tunaenda kusoma ili tupate dalili ya mambo yetu, lakini hatuendi kusoma kwa ajili ya nini? Ya kutaka hidaya. Sababu hidaya ilivyo, likithibiti jambo unaliacha lile uliokuwa nalo. Tumeelewana? Unaenda kwenye nini? Lililothibiti. Lakini tatizo tunaenda kusoma mtu apate vipi atatetea kile alicho nacho, ndio msiba. Mimi nimeshangaa nilipouliza pale tutaswali leo, wakasema pale hawaswali leo, wanasubiri wa BAKWATA kama hakutangaza hawaswali. Halafu pili raka 20 na ngapi? Nikashangaa sana. Kuna imamu yule mtihani. Haya.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia azima, andikeni azima kabisa. Si mnaijua? Iandikeni nyinyi wenyewe kwa maneno yenu. Sababu sio lazima kuandika iliyokuwekwa hapa, unaandika ulichokielewa wewe. Hawa ni watunzi na wewe utakuwa mtunzi, tumeelewana? Kutukuna unachukua ukakopi na kupaste. Andikeni ma. Tena nataka kusoma hasa kila ambacho ataandika mtu. Tunataka kukujengeni mjiamini. Hawa ni watunzi wao, hawapei wahi. Chukua hiyo hiyo mafuhumu ya nini tuliyosoma jana kuhusu nini? Ruhusa. Uandike azima. Alafu nataka baada ya kuandika tutizame, tunataka kuwajenga watu wajiamini. Utaenda kufanya vipi harakati za islaha wakati hujiamini? Kuna mwenzetu mmoja ameona ile video jana tunaposema kwamba toweni fatwa kuhusu nini? Kuhusu mini, tumeelewana? Ameshangaa miondoko tunaokwenda nayo. Nikamwambia sasa lengo la kuwasomesha nini? Si wajiamini. Ali appreciate, amependa sana hiyo miondoko sababu anasomesha yeye hawaambii hivyo. Ni mwenzetu Mbaraka anitangulia huko na chuo, lakini hajataka kuambia hivyo. Nasemieleza kwamba ni bora kuwafanya hivyo. Sasa sijui naye akaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe andika taarifa kwa mujibu unavyoielewa. Hawa vitabu ni vya wanadamu kama nyie. Au nyinyi si wanadamu? Hawapewi haya. Wala msisawajike nyuso. Mbona watu wamesawajika nyuso? Mtajiamini. Si mnajua ikhtilafu tanawe. Sio lazima taarifa yako ifanane na mwenzako. Lakini almuradi iwe elimu moja. Nimekuambia ni hivyo kwa makusudi sababu inakuja hapo quiz kwa vitu kama hivyo.
Ndio wanasema ya nyuma pale nasemaje? Imeandikwa vipi hiyo ya nyuma?
Kwa nini tafsiri hiyo? Tafsiri ya tafsiri Tanzania tu
Mwanzo amekosea basi.
hiyo tasema ilikuwa.
Kwa kiasi mageuka na marefu.
Nilitaka kumulika wazi wazi kwamba haihitaji ijtihadi yale maamrisho au makatazo ambayo yako wazi wazi, hayahitaji ijtihadi ndani yake, yale makatazo mfano kutoka moja kwa moja.
Nimaliza.
Jamani, na lengo langu. Lengo langu ni kwamba nyinyi ndio muwe ni wasimamizi wa Uislamu. Ndio maana naondoka miondoko hiyo. Ukijiamini hapa darasani, popote utapokwenda utajiamini. Natia uchungu kwamba watu waliokuwa hawakusoma dini ndio wanawasomesha watu dini. Hivyo tunatarajia nini jamani? Tunachokitarajia nini? Jamani, umemaliza?
Bado kidogo.
Nifagia. Umemaliza? Umemaliza?
Hivi.
Au umenuna kwamba paka katolewa? Usinune. Umeona bora kumtoa ili kujiamini. Changamkeni basi. Badilisha madaftari. Badilishani madaftari. Vipi, mbona hamjabadilishana madaftari? Hilo hapo. Ma, mpatie deski hapo.
Eti hapo.
Hilo hapo. Haya, kwa hiyo utusomee alichokiandika hapa. Kuna taarifu mbili wameziweka. Tumeelewa? Tutakupatia uzichekeche, zinakutana katika lipi na zinahitilafiana katika lipi. Tumeelewana? Taarifu ngapi nimesema?
Mbili.
Mbili. Kwa hiyo ya kwako ni ya tatu uliyoiandika ndani ya daftari. Mbona shangaa?
Ah, nilikuwa sijafahamu
Hapa ninazo mbili na ya kwako ni ya tatu uliyoiandika kwenye daftari lako. Tumeelewana? Aha. Sasa tueleze kwanza mwenzako ameandika nini, tusikilize alichokiandika.
Usulia kaandika azima ni ile iliyokuwa imethibitishwa au imekatazwa.
Imeamrishwa hiyo imekatazwa.
Ameandika vipi?
Imeamrishwa au imekatazwa
Anza tena. Azima
ni ile iliyokuwa imeamrishwa au imekatazwa,
tabiri. Tabiri haimsaidii mtu ambaye haelewi, mtu asiyejua usuli.
yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lililokuwa ni sheria na bila ya kutumia ijtihadi.
Kidogo hapo kidogo nilifikiria ndio mwisho au ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Bi Amina kaandikaje?
Ni jambo lolote lile aliloamrisha Allah au kukataza.
Tizama, humu hakusema jambo. Umenipata? Humu hakusema jambo. Ndio maana nikasema tabiri kidogo. Umenipata? Wewe umesema jambo, ehe.
Ni jambo lolote lile aliloamrisha Allah au kukataza ambalo limethibiti katika dalili.
Ameandika nini? Sasa hii si ni Bi Amina? Hongera Bi Amina. Naam.
Hili la ukhti Asma.
Ndio, si ndio nikasema hongera, si ni la kwako? Waogopa nini bwana? Ehe.
Ni hukumu yoyote iliyo wazi inayopatikana katika dalalati dhani au qat'i ambayo haihitaji ijtihadi.
Tunaelewana? Ni hukumu. Unaona, yeye ametumia mustalaha gani? Ni hukumu. Na tunajua kwamba hukumu ni mbili, au nahi au nahi au nini?
Amri
Amri. Tunaelewa? Kwa hiyo unatumia mustalaha wako na mwingine anatumia na mwingine anatumia. Fini haya walioandika hivi vitabu hawapewi nini? Wai. Jiamini tu unapoenda kusoma nini? Kitabu, yawezekana ukakuta yakupa na kujaa ndani.
ya kujia
Tumeelewana? Swala tu uwe na hoja vipi utayajadili. Tumeelewana? Haya, tupe. Hongera mama.
Nimesema ni hukmu iliyo wazi isiyotaka kupambanuliwa.
Ni hukumu
Hukmu iliyo wazi isiyotaka kupambanuliwa.
ku
Hukmu iliyo wazi isiyotaka kupambanuliwa.
Isiyotaka kupambanuliwa. Amemalizia.
Naam.
Lakini wapi iliyo wapi, wazi wapi? Ma ni sahihi ulichokizungumza, ila umesahau kuweka iliyo wazi wa kwenye kitabu cha fiki. Ukisema kwenye kitabu cha fiki umegonga ukuta. Ukisema kwenye kitabu cha sera umegonga ukuta. Ni katika zile ambazo wameziashiria mama dalili dhani au nini? Katwi. Kisema dhani katwi, mtu anajua kwamba umeturejesha kwenye Qur'ani au na Sunna. Ama ukisema ni hukumu iliyo wazi nini, yawezekana mtu akafikiria kwamba kwenye vitabu vya fiqh. Na hali ya kuwa watu wa vitabu vya fiqh wanachukua kule kwenye dhania na qat'iyya kule zilipothibiti. Umenipata ma? Umenipata?
Eh,
Aha, tupe.
ni jambo lolote ambalo Allah ni jambo lolote Allah akatuwekea kisheria tulifanye, ambalo limekuja wazi wazi katika Qur'ani na hadithi.
Kila mmoja apewe daftari lake kumbe basi. Usibadilishe chochote ila mama uongeze. Umeelewana? Utaongeza nini? Unajua utakuongeza? Ataongeza nini?
Katika Qur'an na hadithi.
Ongeza hiyo. Taarifu mlizozileta zipo sahihi. Ndio tulichokizungumza jana. Tumeelewana jamani? Andika ya tatu sasa. Hiyo ya kwako weka moja. Tena siku tukwenda kusomesha, tumeelewana? Uziwache hizi tunazokupatia. Weka ya kwako wewe. Tupo pamoja? Sema mashara'ahu Allah. Mashara'ahu Allah asalatan. Asalatan min ahkami al'amati Allati la takhtas bihalin duna halin wala bimukallafin duna mukallafin
Wala mukallafu.
duna mukallafin. B, ma sabata ala wifqi dalil.
Hii imeisha.
Aya imeisha mama. B, ma sabata ala wifqi dalil shar'iyyin li'adam al-mu'arid, li'adam al-mu'arid.
Irudie
Kuanzia wapi ma?
mwanzo.
Mwanzo. Masabata ala wifki dalilin shar'iyyin li'adam al-mu'arid, li'adam al-mu'arid. Tumepata taarifa ngapi jamani?
Tatu.
Na kuomba siku unaokwenda kusomesha uziwache hizi mbili tuwe pamoja, uweke ya kwako. Tumeelewana? Haya, hizo taarifa tulizoziweka hapa ambazo mbili ambazo tumeziongeza hizo, maneno yote yanaeleweka. Wapi hajapaelewa nani?
Swali aswali tu.
Na asala mmeandika kwa swade,
Eh.
asalatan, irabu yake ni mafulu mutlaka. Irabu yake kwanza mafulu mutlaka. Mafulu zipo kibao, tunaelewana? Kwa hiyo miongoni mwa aina zake ni mutlaka, ndio hiyo, sio wakati wa nao. Ama asala, tizama vizuri ina neno gani?
Tena nikaendelea
Na tizama hiyo asala ina neno gani la Kiarabu?
asli
Asli. Basi ndio hiyo. Tunaelewana? Neno jingine ambalo halifahamiki. Neno jingine ambalo halifahamiki ni lipi?
hali duna hali, hiyo ibara haifahamiki hiyo.
Maneno yote yanafahamika. Bifakia, neno gani halifahamiki?
Ni mpaka uishereheshe ndo tutajua, mpaka uishereheshe ndo tutajua.
Na ndiyo, lakini kabla ya kuisherehesha nataka kwanza maneno ambayo mtu hayajui, sababu Kiarabu ndio kilivyo, waweza ukayajua maneno ukakosa kuelewa mafuhumu yake, na tukikushereheshea yakiwemo maneno usiyoyajua, ina maana tunataka kukuhifadhisha vitu ambavyo huelewi, utapata tabu kwenda kuvihifadhi. Kwanza kuanzia leo na kuomba ombi, unanipata? Na kuomba ombi tena, hili ombi ni la lazima, najua itakuletea tatizo. Nikiuliza tu nani hajaelewa nini, wewe ndio mtu wa mwanzo kujibu. Unanipata?